Mambo vipi? Ni siku ya Jumatano tarehe 14 mwezi Agosti mwaka 2024. Muungano wa wachezaji soka nchini England PFA, yani Professional Footballers Association, umetoa orodha ya wanaowania tuzo ya mchezaji bora kulingana na msimu uliopita wa mwaka 2023 2024. Orodha hiyo ya wachezaji sita inajumuisha kiungo wa England na Manchester City Phil Foden, mshambuliaji wa Norway na Citizens Erling Braut Haaland, nahodha wa Arsenal Martin Odegaard, kiungo wa England na Chelsea Cole Palmer, kiungo wa Manchester City Rodrigo Hernandez Cascante almaarufu kama Rodri, na mshambuliaji wa England na klabu ya Aston Villa Ollie Watkins. Na orodha ya wanaowania tuzo ya PFA mchezaji bora aliye na umri mdogo inajumuisha winga wa Argentina Alejandro Garnacho umri wa miaka 20, kiungo wa England Kobbie Mainoo umri wa miaka 19, Michael Olise winga wa Ufaransa umri wa miaka 22, kiungo wa Chelsea na England Cole Palmer miaka 22, mshambuliaji wa Brazil Joao Pedro na klabu ya Brighton miaka 22 na winga wa England na klabu ya Arsenal Bukayo Saka miaka 22. Washindi watatangazwa tarehe 20 mwezi Agosti katika hafla maalum itakayofanyika jijini Manchester. Walionyakua tuzo hizo msimu uliopita ni mshambuliaji wa Manchester City Erling Haaland pamoja na winga wa Arsenal Bukayo Saka. Mchezaji bora kwa klabu ya Chelsea msimu uliopita, kiungo wa England Cole Palmer ameongeza mkataba wa miaka 9 kusalia darajani Stamford Bridge hadi mwaka 2033. Kumbuka aliposajiliwa mwanzoni mwa msimu uliopita kutoka Manchester City alitia saini mkataba hadi mwaka 2031. Kwa hivi sasa ameongeza miaka 2. Cha mno zaidi ni kwamba ameongezewa mshahara maradufu kutoka mshahara ambao anapokea hivi sasa darajani takriban pauni 80,000 kila wiki. Palmer alikuwa nguzo muhimu kwa The Blues msimu uliopita akicheka na wavu mara 22 na kutoa assist 11 katika EPL. Kiungo wa Uingereza Conor Gallagher inaaminika kwamba hivi sasa amerejea England huku uhamisho wake kujiunga na klabu ya Atletico Madrid nchini Hispania ukiwa njia panda. Alikuwa katika uwanja wa Wanda Metropolitano kwa siku 5 akikamilisha uhamisho kutoka Chelsea kwa takriban euro milioni 40. Hata hivyo, kuna hofu kwamba uhamisho huo huenda ukatibuka hivi sasa, hasa baada ya The Blues kujiondoa katika nia yao ya kumsajili mshambuliaji wa Uhispania Samu Omorodion, umri wa miaka 20 kutoka Atletico Madrid. Ingawa mazungumzo ya ngali yanaendelea, Chelsea wakitaka kumrejesha mshambuliaji wa Ureno Joao Felix, umri wa miaka 24, ambaye aliichezea The Blues kwa mkopo mwishoni mwa msimu wa mwaka 2022 2023 akicheka na wavu mara nne katika mechi 20. Endapo Chelsea watakamilisha usajili wa Joao Felix, basi huenda wakamruhusu Conor Gallagher kujiunga na Atletico Madrid. Baada ya vuta ni kuvute iliyoshuhudiwa kwa wiki kadhaa, hatimaye Manchester United imekamilisha usajili wa walinzi wawili kutoka vigogo wa Ujerumani Bayern Munich. Wa kwanza ni fulbeki wa timu ya taifa ya Morocco Noussair Mazraoui, umri wa miaka 26, ambaye amesajiliwa kwa takriban euro milioni 20. Mazraoui ametia saini kandarasi ya miaka 4 kukiwa na uwezekano kuongeza mwaka mmoja Old Trafford. Mazraoui ametua Old Trafford wakati mzuri, hasa ikizingatiwa kwamba fulbeki wa England Luke Shaw atakuwa nje kwa takriban mwezi mmoja kutokana na jeraha, na vilevile fulbeki wa England Aaron Wan-Bissaka amejiunga rasmi na wananyundo West Ham United na kutia saini kandarasi ya miaka 7. Wa pili kusajiliwa na Red Devils ni mlinzi wa Uholanzi Matthijs de Ligt, umri wa miaka 24, ambaye amesajiliwa kwa takriban euro milioni 50 na kutia saini kandarasi ya miaka 5 kukiwa na uwezekano wa kuongeza mwaka mmoja. Baada ya kiungo wa Uhispania Martin Zubimendi kukataa kujiunga na klabu ya Liverpool nchini England na badala yake kuamua kusalia Real Sociedad msimu ujao, kuna uwezekano mkubwa Arsenal itakamilisha usajili wa kiungo wa Uhispania Mikel Merino kutoka klabu ya Real Sociedad. Timu hizo mbili hadi hivi sasa hazijaafikiana kuhusiana na muundo wa malipo wa usajili huo, ingawa mchezaji mwenyewe tayari ameshakubali kujiunga na wanabunduki. Arsenal imedinda kumwachilia kipa wa England Aaron Ramsdale, umri wa miaka 26, Kujiunga na klabu ya Ajax nchini Uholanzi kwa mkopo. Hata hivyo, wako tayari iwapo Ajax watakubali kufanya rasmi usajili wake, na iwapo watamwachilia Aaron Ramsdale, basi wanabunduki wanapanga kumsajili kipa wa Hispania Joan Garcia aliye na umri wa miaka 23 kutoka klabu ya Espanyol nchini Uhispania. Kumbuka Arsenal tayari imemwachilia kipa wa Estonia Karl Hein umri wa miaka 22 kujiunga na klabu ya Real Valladolid kwa mkopo nchini Uhispania. Klabu ya Brentford iko tayari kumwachilia mshambuliaji wa England Ivan Toney umri wa miaka 28 kwa pauni milioni 60 kwa timu yoyote inayotaka kumsajili. Toney amekuwa akimezewa mate na Chelsea pamoja na Manchester United. Baada ya kumwachilia mshambuliaji wa England Dominic Solanke kujiunga na Spurs, Bournemouth imemuulizia mshambuliaji wa England Eddie Nketiah umri wa miaka 25 akiwa na nia kumsajili. Nketiah alikuwa akiwindwa na klabu ya Olympique Marseille nchini Ufaransa, lakini badala yake wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Ufaransa Elye Wahi kwa euro milioni 25 kutoka klabu ya Lens. RB Leipzig imemsajili winga wa timu ya taifa Norway Antonio Nusa umri wa miaka 19 kwa takriban dola milioni 23 kutoka klabu ya Club Brugge nchini Ubelgiji. Nayo klabu ya Villarreal imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Uhispania Ayoze Perez umri wa miaka 31 kutoka klabu ya Real Betis. Kuna hofu kwamba huenda kiungo wa Ufaransa Eduardo Camavinga akawa nje kwa muda mrefu msimu mpya kutokana na jeraha la goti alilopata wakiwa mazoezini. Kumbuka Real Madrid wanajiandaa kukabana na Atalanta katika mechi ya UEFA Super Cup ambayo itachezwa leo saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki ugani Warsaw katika taifa la Poland. Ni mechi ambayo tunatarajia kumshuhudia mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe akiwakilisha Los Blancos kwa mara ya kwanza. Kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti amedokeza kwamba mshambuliaji wa Brazil Vinicius Junior umri wa miaka 24 atasalia katika timu hiyo msimu ujao na hataenda mahali popote. Vinicius Junior amekuwa akimezewa mate na ligi kuu ya soka nchini Saudia ambao wamemwekea mezani takriban dola bilioni 1 ili kumshawishi ajiunge na ligi hiyo. Saudia wako tayari kumfanya Vinicius Junior kuwa miongoni mwa wachezaji wanaolipwa hela nyingi zaidi duniani na vilevile wamempangia kando mkataba mwingine wa miaka 10 kuwa balozi wa maandalizi ya kombe la dunia mwaka 2034 nchini Saudia. Tukisalia Saudia ni kwamba klabu ya Al Ittihad imesema kwamba haiko tayari kumwachilia kiungo wa Ufaransa N'Golo Kante aliye na umri wa miaka 33 kuondoka timu hiyo. Kante amekuwa akiwindwa na West Ham United pamoja na Atletico Madrid. Liverpool na Manchester City wamekanusha madai kwamba City inamnyemelea winga wa timu ya taifa ya Colombia Luis Diaz umri wa miaka 27. Na hatimaye kesi 115 zinazokabili mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England Manchester City zitaanza kusikizwa kati ya mwezi Septemba mwaka huu. Shughuli hiyo inatarajiwa kuchukua kipindi cha wiki 10, kisha baada ya hapo ichukue miezi kadhaa kabla ya uamuzi rasmi kutolewa. Huenda uamuzi huo ukatolewa kuanzia mwezi Machi mwaka 2025. Mwisho wa makala leo.